Nakubali sana, nayakumbuka sana maisha ya primary, shule ya msingi. Nilienjoy sana. Lakini jambo lililokuwa linanifurahisha kwenye somo la English, unajua ukisoma machagulio yote ni kama yanaenda. Lakini jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha kwamba unashangaa wewe ndani ya dakika 10 ushajaza maswali yote. Ndipo genius anagonga. Swali la 37 halina jibu. Lakini wewe pale uliona kabisa hapa matatu yanaenda kabisa. Yananyoka kabisa, lakini wewe unaambiwa halina jibu. Kwa mwalimu anasema kwamba hilo swali msijibu, waache dash. Na wewe ulishajibu. Kwa inakula kwako. Na primary hakuna shida kufanana jina na mtu mwenye akili, afu wewe hauna akili. Ilinitesa sana. Mimi nilikuwa natumia jina la Barnabas Bukuku. Yeye alikuwa anaitwa Barnabas Alphonse. Ilinitesa kisaikolojia. Unajua primary siku ile ya kufunga shule mnaanza kutajua pale wa kwanza walioongoza na wale wa kumi bora wa kwanza na kumi bora wa mwisho. Au kumi bora wa mwisho sio ni bora. Yote ni bora kwa sababu tunatajwa. Kwa hiyo yeye alikuwa na akili. Alikuwa atoki top 5. Yaani top 10, yani kila top 10 ya kwanza yeye yumo. Afu mimi akili zangu ndo hivyo. Top 10 za mwisho inabidi niwemo. Kwa kwenye matokeo unashangaa anaita pale. Ehe, Barnabas. Nasimama mimi. Naenda hadi kwa mwalimu, maana alikuwa anagawa zawadi ya daftari na peni. Kwa nafika hadi pale nataka nipokee. Ndo namalizia pale. Nimeita Barnabas Alphonse. Ndipo nasema ah. Oya. Kwanza kaumati kanacheka. Sasa ile distance ya kutoka pale kwa mwalimu kurudi ulipokaa inakuwa distance ndefu sana. Ka distance kanakuwa karefu sana. Sio hapo tu. Unajua hata kwenye kubandika matokeo, wamebandika pale matokeo. Mimi najua kwamba huaga nakuwa wangapi. Sianzi kutafuta jina langu kuanzia pale juu. Naanzia huku chini kabisa, peji ya mwisho ndo naanza. Ili hapa nalikuta. Naelewa, kila mtu anaelewa nafasi yake. Unajua kuna mtu anaelewa kwamba yeye huwa anakuwa wa 200, lakini yupo busy anaanzia nafasi ya kwanza eti kuanza kutafuta eti mbona sijioni, mbona sijioni, anafika katikati anataka ailishe. Kumbe anaelewa yeye nafasi zake. Kwa mimi nilikuwa nagusa sana nafasi ya 207 kati ya wanafunzi 210. Na mimi nilikuwa na akili akili. Kuna watu walikuwa wapo nyuma yangu. But kuna walimu walikuwa wanapenda sana kuchapa fimbo. Anakwambia shika vidole, afu ukishika vidole anakuchapa kiunoni na anakwambia ole wako ushike, utakuwa umefuta. Ukigusa tu unakuwa umefuta. Hivi mikononi kuna ufutio? Eti jamaa tuambizane, mikononi kuna ufutio? Na kuna wengine unamwekea mkono vizuri akuchape, lakini anachapa vidole makusudi kale. Walimu walikuwa wananikera. Ila wadau, mnajua nini? Inabidi tuwe matipapasi. Kuna ajira ya sensa umo. Kuna ajira ya ulinzi umo. Kuna ajira za kuzibua vyoo umo. Oya. Kuna msiba umo.